Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi Kipanzeli. Ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana.
Huyo ndiye Mwamba wa Malila, fahari ya Itete. Hii ni sauti adhimu kwa wapenda soka nchini Tanzania. Hautasema kitu Mtanzania akuelewe kama utambeza Baraka Mpenja. Kaka, yamesemwa mengi, ila leo nashika kalamu niseme habari zako na uzisikie ungali hai. Kaka Baraka, umeupa thamani mpira wetu nje na ndani ya uwanja. Leo mpira umekuwa faraja kuliko mapenzi. Huku mtaani wanawake wanaunguza mboga, pishi halieleweki kwa sababu ya mechi zako za saa 1 usiku. Kuna mahusiano yamerudi na kurejea kwa sababu ya upendo wako Mpenja. Ukisherehesha kwa furaha mechi yako, basi hata wao hufurahia mechi zao. Leo wanawake wanajua mchezaji wa dimba la kati lazima uwe na footwork nzuri. Wewe uliita udambwi udambwi. Na kuambia kaka, leo jezi inanunulika. Mtu kutoa 100,000 kwa ajili ya jezi si kitu tena. Mpira umepanda thamani. Virabu vinapata thamani kubwa mara sauti yako inapoingia. Kila familia inaposikia intro yako ya ufunguzi wa mechi,
Simba ameshaanza. Hello popote pale ulipo, karibu tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL.
Basi hakuna mtu wa kupiga kelele, watu wote wanakaa chini, wako tayari kukusikia Simba ukinguruma. Leo kwenye vibanda umiza kumechangamka, hakuna mtu anayetaka stress. Akitaka furaha, basi chemchemi yake ni kibanda umiza, ambako Baraka Mpenja ndiko unakotamba. Ligi yetu imepanda thamani ndani na nje ya Afrika. Kuna miamba ya soka hakika imeenjoy kucheza hapa nchini. Kaka nakwambia zile nickname uliua sana, kuanzia kwa Makambovic, Heritier Ebeneza Makambo, MK14 Meddie Kagere, Triple C Mwamba wa Lusaka, TK Master Tuisila Kisinda, Antibiotic Saido Ntibazonkiza na BM3 Bernard Morrison. Haya ni majina baadhi yaliyowapa wachezaji fahari ya kucheza hapa nchini kwetu. Leo mechi za usiku ni sawa na za jioni. Leo wanawake hawana muda na tamthilia, ikiwa Mpenja utakuwa nyuma ya mic. Tanzania ya wengi ya asilimia 65 ni mjadala wa mpira na ligi, kuanzia matukio, shangwe na maamuzi ya uwanjani. Watanzania ni werevu wa mpira na thamani yake. Leo wanawake uwanjani ni wengi, pengine karibu kuchuana na idadi ya wanaume. Wanawake wanajua namba za wachezaji uwanjani, wanajua kuipenda Simba, kuipenda Yanga na Namungo pia. Kama wakishindwa kabisa, kuna Polisi na JKT, lazima wawe na kitu cha kusapoti, kama si hivyo basi Mbeya City. Watangazaji ni wengi na wanafanya vizuri sana, kuanzia Pascali Kabombe, Alwatan Ramadhani Ngoda, Hashimu Ibwe, Idi Salum Kidedea, Mwakarobo ambaye ni kijana kazini. Ila wewe una heshima yako. Hakika riziki mtoaji ni Mungu. Hivi swali langu ni kuwa sanamu lako ukiwa umevaa microphone lijengwe wapi? Makao makuu ya TFF, nje ya studio za Azam TV, makumbusho au kule mjini Dodoma pale nje ya Bunge? Kuhusu pesa ya nondo tayari ipo. Kuhusu sementi ni swala la muda tu, wala usijali. Wewe una watu. Kutoka mtangazaji mchanga na leo ni mtangazaji mwandamizi, yaani senior commentator. Unatupa moyo vijana kutumia vipaji vyetu, pia uvumilivu, kuamini katika mchakato wa kuifikia ndoto. Watanzania tuko nyuma yako. Amini, kuna siku Tanzania itasisimka sana ukiwa kazini, na itakuwa siku yako nzuri kazini, itakuwa ni siku ya historia. Endelea kumwamini Mungu, mwite Mungu nyakati zote, azidishe unyenyekevu na jitihada ndani yako, kwa sababu juhudi ndiyo siri ya mafanikio. Mungu awabariki wazazi wako, familia yako, mke na watoto, kampuni la utangazaji Azam TV pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF kwa kuweza kukupa thamani na kuonesha kipaji chako, na leo umekuwa role model kwa vijana wengi wenye ndoto kama yako. Happy birthday Baraka Mpenja. Happy birthday Mwamba wa Malila, fahari ya Itete. Mimi Mtia Moyo na kutakia kila la heri katika mwaka mpya wa maisha yako. Hakika.
Ni mwaka wa maajabu kwako. Kila la heri, maisha mema.